Wakati Uganda ikifungua kiwanda cha kutengenezea magari ya umeme, wadau wameelezea kuwa hatua hiyo ni fursa kwa nchi jirani ikiwemo Tanzania kupunguza matumizi ya fedha za kigeni zinazotumika kuagiza mafuta kila mara. Kiwanda hicho kwa mara ya kwanza Afrika kuzalisha magari ya umeme, Kiira Motors Coorporation KMC inatarajiwa kuzalisha magari 5,000 kwa mwaka yatakayohusisha magari mabasi madogo ya abiria na yale ya masafa marefu. Takwimu zinaonyesha kwa mwaka Tanzania hutumia wastani wa lita bilioni 4 za mafuta ambazo gharama yake hubadilika mara kwa mara kutokana na kupanda kwa thamani ya dola na gharama za usafirishaji. Katibu wa Chama cha Wamiliki wa Mabasi Tanzania Taboa Joseph Priscus amesema kuanzishwa kwa kiwanda hicho ni hatua kubwa katika biashara ya usafirishaji na utekelezaji wake utakuwa na manufaa pia kwa nchi. Akizungumza leo Agosti 16 mwaka 2024 wakati wa ufunguzi wa kiwanda hicho sambamba na maonyesho ya vyombo vya moto vinavyotumia umeme, Priscus amesema endapo teknolojia ya magari ya umeme itashika kasi, itasaidia kwa kasi kubwa kupunguza gharama za uendeshaji na nchi itapata mapato yatokanayo na mauzo ya umeme.
Kwa kweli tunashukuru kupata fursa ya kualikwa kwenye maonyesho ya kiwanda cha kwanza barani Afrika cha kuzalisha magari yanayotumia umeme. Kwetu wa Tanzania tumeona ni fursa kwa kuwa mara nyingi kumekuwa hakuna stability, hakuna uhakika, kila siku unakuwa ongezeko la bei ya mafuta, kitu ambacho imekuwa hatari kwa biashara zetu, maana kila siku mafuta yakiongezeka gharama za uendeshaji zinaongezeka na nauli zetu huwa zinapangwa. Lakini pili, tunaona ni fursa kubwa kwa kuwa sasa hivi Tanzania tuna umeme mkubwa unaozalishwa kutoka bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tukipata naye magari, it means tutakuwa tumeshapata kitu cha kuendesha biashara zetu kwa gharama nafuu, lakini pia serikali itasave hela nyingi kutokana na kupunguza gharama za uagizaji wa mafuta, lakini hizi gari zitaenda kutengeneza nafasi za mafundi, za ajira kwa vijana wetu wa Tanzania. Na kwa ujumla serikali inaweza ikanufaika moja kwa moja kwa sababu tuna miradi mingi ambayo sasa hivi inahitaji magari, hasa mwendo kasi. Wanaweza kuchukua magari kutoka hapa, lakini wakawa wanauzia umeme. Kwa hiyo TANESCO pia ikawa imepata mteja. Changamoto kubwa sana ambayo tunapata kwenye matumizi ya diesel ni kwamba kila siku mafuta yamekuwa yakiongezeka, hakuna ile stability. Lakini tumeona kwa muda mrefu bei ya umeme haiongezeki nchini. Hicho ni kitu kizuri, kwa hiyo ina maana soko litakuwa lina utulivu. Lakini pili, magari ya umeme yana vilainishi vingi, kwa maana oil na grease. Haya magari hayatakuwa na service, hayatakuwa na oil. Lakini magari ya diesel yana engines, yana gearbox na diff. Hii gari haina diff, haina engine, haina diff. So utakuwa na matumizi madogo ya vilainishi, lakini kutakuwa na matumizi ya mafundi yatakuwa madogo. Kwa hiyo gharama za service za hizi gari ni ndogo sana. Ile kila baada ya kilomita 10,000 unakuwa ukimwaga oil, lakini utakuwa umwage oil. Kila baada ya kilomita ngapi utakuwa ubadilishe grisi, huku ubadilishi. Kila siku gari lazima asubuhi ipigwe grisi, huku grisi ni sehemu ndogo sana, tofauti na yale magari yetu ambayo sasa hivi tunatumia. Kwa hiyo kwa kiukweli magari ya umeme ya diesel yana gharama kubwa sana ukilinganisha na magari ya umeme za uendeshaji wa kila siku. Ukiwa mmiliki wa gari hizi za diesel lazima uwe na madumu na mapipa ndani ya oil na madumu ya grisi. Mara nyingi unaona mafundi wamechafuka. Nadhani pia haya magari watu wengi watakuwa safi. Lakini kama nchi sasa, fursa kubwa iliyopo ni kwamba tutakuwa tunaenda kupunguza uharibifu, uchafuzi wa hewa, uchafuzi wa noise, wa kelele, kelele zitapungua kwa kuwa magari yatakuwa hayana emission, hayatoi moshi.
Mkurugenzi mkuu wa Kiira Motors Paul Musasizi amesema serikali ya Uganda imetumia dola 85 milioni ambayo ni sawa na shilingi bilioni 230 kufanya uwekezaji huo unaoenda kuifanya kuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kuwa kiwanda cha kutengeneza magari ya umeme. Amesema tayari kiwanda hicho kimezalisha magari 40 ambayo yameanza kutoa huduma ya kubeba abiria katika miji ya Entebbe, Jinja na Kampala.
How do I make money? Pesa, pesa, pesa is key for a business person. Now, if I want to, let's say, do maybe a route of maybe 10 kilometers, if I, let's say, fuel, let's say, my bus or vehicle, yeah, how much can I cover through a liter of, let's say, diesel or petrol? And how much distance do you cover using, let's say, a single charge of electric bus or a battery? So the thing is, we get to save you money. We save you money, you also make money as a business.